Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. JK Kikwete ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi ya Dr. Joel Bendera yaliyofanyika kwenye makaburi ya kanisa la Anglikana Korogwe mkoani Tanga. Dr. Bendera alifariki Jumatano wiki hii katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aliwahi kushika nyadhifa tofauti serikalini ikiwemo naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo, mbunge wa Korogwe mjini na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na Manyara. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Hapa ni nyumbani kwa marehemu Joel Bendera ambapo waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali wamekusanyika hapa wakiongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete.
Viongozi wengine walioshiriki mazishi hayo ni Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wa vyama vya siasa. Akizungumza kwa niaba ya serikali, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema kuwa marehemu Bendera alikuwa mwadilifu.
Akiwa mkuu wa mkoa alikuwa akitenda kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana katika tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambao ni kiongozi, nilikuwa nikifanya naye kwa karibu zaidi. Kikubwa zaidi, alikuwa ni mtu mwenye busara kubwa sana. Imani yangu leo hii wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni watu wenye majonzi makubwa sana.
Baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti wakamzungumzia marehemu Dr. Joel Bendera.
Pamoja na kwamba mzee wetu alikuwa amepumzika, lakini kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja na wiki 2 ambacho mimi amenikabidhi ofisi, bado alikuwa karibu na sisi. Tulikuwa tunazidi kujifunza kutoka kwake, alikuwa bado anatuelekeza nini cha kufanya, na kwa kweli tulikuwa bado tuko darasani.
Kipindi chake ametatua migogoro hii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hali ya migogoro katika mkoa wa Manyara na Morogoro ilikuwa itofautiani sana. Utulivu huu ambao tunaanza kuona katika mkoa wa Morogoro ni chimbuko lake yeye akiwa msimamizi mkuu.
Katika vipindi viwili vile ambavyo alikuwa anafanya kazi hapa kama mbunge, mimi nilikuwa katibu wake. Nilikuwa nazunguka naye katika hizi wilaya halmashauri hizi mbili, wakati ule iko moja. Nilikuwa najifunza ni namna gani alivyokuwa anashirikiana na wananchi, anawashirikisha wananchi katika kuwaletea maendeleo yao.
Ibada ya mazishi imefanyika katika kanisa la Anglikana Korogwe na kuongozwa na Askofu William Mndolwa. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.